Testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kaka.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Scapius Mshumbusi. Sasa hivi niko mkoani, niko Kagera. Lakini nimekaa sana Dar.
Na umetoka Kagera mpaka huku Dar es Salaam hapa kwa Nabii Sanga kwa ajili ya ibada hii ya one on one.
Ya, kwa leo nimekuja kwa sababu ya ibada ya one on one. Nilikuwa nataka kumuona kwa sababu nilikuwa na private matter. Sasa nilikuwa nataka kupata guidance kuhusu.
Hongera sana kwa kuweza kuonana na mtumishi wa Mungu Nabii Sanga siku ya leo. Na naamini ya kwamba ulikuwa na mengi katika moyo wako ambayo umemkabidhi Kristo kupitia mtumishi wa Mungu. Na hivi sasa unajisikiaje mara baada ya kutoa mzigo ambao ulikuwa ndani yako?
Nimesikia yani kwenye Kiswahili relief, yani nasikia kama sijui kusema relief, wepesi fulani, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nacho moyoni kwa tafuta mtu kwa sababu nilikuwa nasubiri kupata nafasi kuongea naye muda ni muda, hatujaongea naye, sijaongea naye muda mrefu. Sasa kwa alivyotangaza Jumapili zilizopita kwamba kutakuwa kuna hii siku ya kukutana naye, nikasema siwezi kukosa nafasi. Nimefika hapa tangia saa 11.
Umekuja saa 11 alfajiri.
Tangia saa 11 na ndugu zangu.
Okay. Hongera sana, Mungu akubariki sana. Shika hayo ambayo amekushauri Kristo siku ya leo. Amina, maana hayo ndio mafanikio yako.
Sawa. Sawa, na nyinyi asanteni kwa kupokea siku ya leo na kupa nafasi. Sawa.
Asante.
Sawa.
Deliverance continues.
Right now. Hiyo aibu ya madeni haitakuwa fungu lako right now. Hiyo roho iliyoshika uchumi wako ianze kuachia. Right now. Make this. Make this. I command you evil spirit right now. I command you evil spirit right now. Leave her now. Now. Make this. Yes. Yes, the spirit is going. It's going. It's going. Yes. Chote ulichofunga kwenye mikono yake right now. Kwenye mikono yake uliofunga. Umefunga uchumi kwenye mikono yake. Right now. Make this. Jesus' mighty name. In the name of Jesus Christ.
Shalom.
Shalom.
Jina lako ni nani na umetokea wapi?
Naitwa Mary Arnold Salewa, nimetokea Kibamba.
Hongera sana kwa kile ambacho Mungu amesema na wewe siku ya leo.
Nashukuru, asante, utukufu ni kwa Mungu.
Hebu tueleze mara baada ya kumkabidhi Jehova Word kupitia mtumishi wake kile ambacho kilikuwa ndani ya moyo wako, hivi sasa unajisikiaje?
Nasikia amani sana, nasikia uwepo wa Mungu, nasikia nguvu za Mungu sana.
Na ni kitu gani ambacho umeweza kukutana nacho mara baada ya kuweza kukutana na mtumishi wa Mungu siku ya leo?
Najua nimekutana na Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye aliye na majibu yetu. Nimekutana na Mungu kwa sababu kuna maswali mengi nilikuwa najiuliza. Na kama mtumishi kabla hajakutana na sisi alitueleza kwamba leo Roho Mtakatifu anataka kutujibu maswali. Na ndivyo Roho Mtakatifu amenijibu maswali. Nina amani, ninasikia utulivu sana ndani.
Hongera sana kwa kile ambacho umeweza kupata siku ya leo kupitia ibada hii ya mtu mmoja mmoja kuonana na mtumishi wa Mungu.
Nashukuru sana, namshukuru.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.